Kwa jamani, tuangalie aina majina ya kuitana. Bibi harusi mmoja nchini India aliamua kufunga ndoa na rafiki wa bwana harusi ili tu asitibue harusi yake baada ya bwana harusi mtarajiwa kuugua ghafla na kukimbizwa hospitali. Kwa kuamini kwamba jambo hilo litasababisha harusi yake kuahirishwa na gharama za harusi kupotea bure, bibi harusi huyo aitwaye Indra aliamua kumchagua mmoja wa wanaume waliomsindikiza bwana harusi kwenye harusi yao na kufunga naye ndoa. Na ingawa jambo hilo lilipingwa vikali na ndugu wa bwana harusi, lakini Indra alipitisha uamuzi wa kuolewa na mtu mwingine na wazazi pamoja na ndugu zake yeye wakamuunga mkono. Saa 1:30 tangu kufungwa kwa ndoa hiyo, bwana harusi Alisi alirudi nyumbani kwa akina Indra ili kuendelea na shughuli za harusi, na hapo ndipo alipoambiwa kwamba mchumba wake alishaolewa na rafiki yake. Taarifa hizo zikamfanya bwana harusi pamoja na ndugu zake kuanzisha bonge la timbuli ambalo lilikuja kuzimwa na polisi wa kutuliza ghasia. Pamoja na timbuli lolote hilo, bibi harusi hakuvunja ndoa na rafiki wa bwana harusi, na sasa wanaishi wote kama mke na mume. Kesho ndo Jumamosi. Huku kwetu Jumamosi ndo siku ambayo ndoa nyingi zinafungwa. Bila shaka bwana na bibi harusi mtarajiwa wa kesho, popote ulipo, iwe ni Masasi, iwe ni Mvomero, iwe ni Mwanga, iwe ni Rombo, iwe ni Ilala, mnasikiliza. Huko India bi harusi aliona isiwe shida, watu wamechanga. Mtu wa mapambo kalipwa, wa chakula kalipwa, kosta la kubeba wakwe limelipiwa, gari la wazazi limelipiwa, gari lao limelipiwa. Eti kaumwa. Rafiki wa karibu wa bwana harusi yuko wapi? Njoo. Wamefunga pingu za maisha. Sasa ndugu yangu, kesho ndio Jumamosi, ndoa nyingi zinafungwa huku kwetu. Jitahidi usiugue. Hata ukisikia kichwa kinagonga vipi, jikaze kiume. Sasa jichanganye, eti twende tukatafute dawa ya kutuliza maumivu. Ukiondoka ukirudi unasikia tu vigelegele. Na huku kwetu watu wanajua kuchagiza, ukikuona tu unakuja ndio wanazidisha vigelegele, kukuumiza tu. Kule Kathmandu, babu mmoja raia wa Nepal ameishi bila ya kucheka wala kutabasamu kwa muda wa miaka 68 ya uhai wake. Mzee Baburam Raju mwenye umri wa miaka 90 sasa aliacha kucheka na kutabasamu toka mwaka 1956 pale alipofiwa na mkewe kipenzi, ikiwa ni wiki moja tu tangu wafunge ndoa. Kwa tukio hilo la kufiwa na mkewe ndani ya wiki moja, wakati huo babu huyo akiwa ni kijana wa umri wa miaka 18, mzee Raju aliishi maisha ukiwa na upweke kila wakati akimwaza mkewe. Tangu wakati huo hakuna mtu yeyote katika kijiji chao, si wazazi wake wala ndugu zake au watoto wa kaka na dada ama majirani waliowahi kumwona mzee huyo akicheka wala kutabasamu. Saa 2:06, saa 2:06. Msikilizaji, hivi tunavyoongea muda huu, huyu jamaa yupo kwa wakwe zake Kibaigwa, anatafuta suluhu ya kujua sasa mkewe anataka nini. Tunavyoongea hivi, jamaa huyu yuko kwa wakwe zake kule Kibaigwa, anawauliza wakwe zake mke wake anataka nini, yani wazazi wa mkewe, kwani toka awe mjamzito haishi kumsumbua kwa kumtuma vitu mbalimbali, tena ambavyo hata jamaa hatarajii kutumwa. Mkewe akiwa mjamzito wa miezi 7, mara leo kamtuma mdoli, kesho kamtuma udongo wa Kisarawe, na akiletewa tofauti na udongo wa Kisarawe bibi anaujua. Mara anataka picha za wagombea urais wa Marekani. Yani jamaa yupo hoi, anatamani mkewe ajifungue walau apumue. Sasa juzi bwana bibie huyu kamaliza kabisa, yani kafunga kazi. Bibie kaamka saa 7 za usiku wakiwa wamelala, kisha akamwamsha mumewe na kumwambia, namnukuu, Baba Jacqueline, nipeleke pale kituo cha mafuta Sinza Mori, nataka niende kunusa petroli. 7 usiku mwamba katikiswa. Vipi, amka. Jamaa akakaa anamwambia Baba Jacqueline, nipeleke kituo cha mafuta Sinza Mori, nataka niende kunusa petroli. Jamaa macho akiwa amemtoka akamwambia mkewe, mke wangu, ina maana unamwandalia mwenetu mazingira kuja kuendesha malori ya kubeba petroli?